Tuko na simu. Wengine tuko na simu ya smartphone. Jamaa kuchora mutano. Watsisendi tsinjire khuchora tsa mumanye pesa yinjire. Na hii nilio wetu eyo sijui huko mnaitaje. Huko kwetu tunaitanga kiberiti. Kiberiti. Khatititi akhakumina khubili mbota ndi. Ewetu eyo khumakho muloma ndio ino tawe. Bwana Yesu asifiwe. Kaka kadogo, si ndio? Swali ni kwamba si uko na mchungaji? Kuna mchungaji Bumuyanji, iko mchungaji Bushikunga, iko mchungaji wapi? Sene. Wina khupire khutsa mwirwatsi isimu mwisitsele khurulimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani upigie tu mchungaji tu simu. Hakuna. Mungu atusaidie sana, si ndio? Sisi ile kitu tunajua tu ya kwamba ikifika Sunday mwirwatsi alitsa. Alitomu amanyitsa kwidukha Sunday mwirwatsi amakho ndina alitsa. Kalishe kukunga lukabetsa namanye mwirwatsi alakhola ndina alitsa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ingine utangoja huyo mchungaji Jumapili hautamuona. Nomulolemo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumesoma mkitabu cha Malaki. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10. Abantu bandi nabalayi sana khutse bosi khusala Nyasaye, lakini tutaelewana kweli? Mungu atusaidie, si ndio? Mungu atusaidie so that tupate kuelewana. Tumesomewa ama tumesoma Malachi chapter number 3 verse 10. Ni mstari ambao sisi wote tunaujua. Ni mstari sisi wote tunaujua. Musungu yabora, we are conversant to that text. We actually know what that text means. Khandi mbole ndina iwetu eyo mwirwatsi wasinjira wenya wirwatse kama kitabu kama hiki bakhubola iyo mwirwatsi iwe wirwatse tsa mukhole ndina utsi nutsia mumakhuwa kandi manyishi kabetsa ndio nomufulenzi tawe. Yaani ukienda kwa mambo mengi mudini ya Friends kabetsa ndio ta kwiwe wirwatse tsa mukhole ndina utsi ise nende manyi tawe. Lakini siku ya leo I want us to understand ni Biblia ama kitabu hiki kinatufundisha nini sisi. We are human beings. We are limited. Tuko na mapungufu. Na mapungufu ambayo sisi tuko nayo, mapungufu makubwa number 1 ni kusahau. Sisi hata tunasahau, tunajisahau. Ndio maana nimeanza kwa kuuliza ni nani alipigia mchungaji wake simu kwa wiki. Na labda ulipigia mchungaji, sisemi hawa wawili wenye wanabeba mkono. Labda ulipigia mchungaji ukaambia mchungaji, mwirwatsi usale mungora ndina ndio ala. Hiyo tu ndio wakati unakumbuka mchungaji. Lakini hakuna tu mtu ambaye atapigia mchungaji mwirwatsi ndina, uko ni ndina, naomba uhonji ndina. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Era kwa unu rwa mandule hano nitarushwa mawe. Tamanyole majina. Lakini nitakubali nirushwe nini? Mawe. Lakini niseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho sisi tunapenda sana ni kusahau. We are very forgetful. Na hata Yesu Kristo ama Biblia pia naye inasema watu wangu ambao hupenda kufanya nini? Kusahau. And therefore leo tunazungumzia kitu ambayo inaitwa renewing our faithfulness through giving. Renewing our faithfulness through giving.
Giving.
Kuweza kufanya upya uaminifu wetu kupitia katika hali ya kufanya nini? Ya kutoa. Kupitia katika hali ya kutoa. And this one I want to tell you this from wherever I'm standing. Libukana lya wa Friends, kanisa la Friends, Is the most richest church in the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Friends ndio kanisa tajiri number 1. Ndabere kwa bundu handi nimbola mundu ndakhuandikira kwa barua witse mu harambee. Hiyo maneno yetu ya Bushiku, ya Seremu mlinzi. Nimeona mlinzi wangu Bushikunga ameingia. Nimbola nilikuandikia barua ukuje kwa harambee na sikukuona, kwa nini? Nambola munye ba Friends munye muli batajiri. Khumete bindu bindi khubindi. Nimusha khubola ndi nabola, nyinyi munye ba Friends munye muli batishina batajiri. Lakini again I want to contradict this statement. Likanisa lya Friends is the poorest. The poorest of them all. Ndio maskini number 1. Na ile umasikini yetu inapatana number 1 kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutoa. We are not faithful. Sisi sio watu waaminifu. And kwa sababu sisi we are not faithful, do you expect Mungu atakuja kutubariki sisi ikiwa tunatoa ama hatutoi kulingana na vile inahitajika sisi tutoe? Sisi ile kitu ambacho tunauliza kwenye kwanza tawa Nyasaye ni wagera zandi. Sisi tumeweka mikono yetu tu mbele, khola ndina mbe. Khola ndi mbe. Akhandi mundu yabola kili kinala kimai khola ndina. Kitekelo alikola, si ndio? Kwa sababu wewe umezoea unapewa. Wagera za mkono bakhole ndina bakhohe. Na hata huyu mtu mfriends ako nayo, lakini anakuambia nakaloni inze mbura. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina. Ena mundu msangi wisa nenda abora kwa amen ta. Bwana Yesu asifiwe. Inze mbura. Na anakukataza kabisa, anakuambia sina. Lakini enda uliza Anania na wina. Sasa kumbe mwamanya. That's why I say we are very forgetful. Uliza Anania na Safira. Sisi kazi yetu tu ni kwamba sina. Na wakati ambapo unasema sina, basi Mungu anasema ni kweli haufanya nini? Hauna. Hakuno. Na tena Biblia yenyewe imerudi kusema wale ambao wako navyo basi wanafanya nini? Wanaongezwa. Na wale hawana wanafanya nini? Wananyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Khunye ba Friends, where are we? Tunapatikana wapi? Ikiwa unaweza uliza mtu anakuambia munye ba Friends ni matajiri. Lakini khandi musungu mwene yabola, don't judge a book by its what? Cover. Oyo lwahenza ilwanyi anaona huyu mtu ni tajiri. Lakini ndani yako wewe mwenyewe sio tajiri. Wewe mwenyewe ni maskini. Maskini kwa sababu haupendi kufanya nini? Kutoa. So Malachi is reminding us, anasema ya kwamba bring the full amount. Bring the full amount. The prophet's main concern is to call priests and the people to renew their faithfulness to their covenant with God. The prophet's main concern is to call the priest and the people to renew their faithfulness to their covenant with God. Huwa ninafurahi sana ikifika wakati ambapo tunaombea book 2. Swali huwa linakuwa namna gani? Utalipa zaka? Huyo mtu amesimama mbele na anasema ndio. Utalipa kulingana na vile inahitajika? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. That is a covenant you are making with who? With God. Hiyo ni agano ambayo unafanya na Mungu. Lakini saa ile ikifika wakati ni wa kutoa, ambo benya bakholeza bilwatsi batsi bali bindu byenebyo. Mbo banga Mama Katarina lula natangaza tsa, ambo bama balitsa tsa bindu byenebyo. Hao ndio wanafanya nini? Wanakula. Na si ulete wakule. Na wewe ukose kuona kama utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia pia inasema ni heri ule mkono unaofanya nini? Unaotoa. Na wakati huu mkono wa kuume unatoa, basi kushoto usijue ni nini ambacho mkono wa kuume umefanya nini? Umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, huu mkono usijue ni mkono kati hiki kitu kilitoka. Kubetsa kuno mundu undi muno mamulanga mukereketwa, ngutoniwa mwammanyi.
Aturandangwa mukereketo wina Atochi amabora ni wenyi khuha mama shindu. Bwana Yesu asifiwe. Wenyi khuha mama shindu, eh? Ukatsia khuteba mugogo wo ndenyi mbe khu mama shindu tawe. Alakhubotola ling'oti limali henze hena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu mkono unatoa, basi huu usijue ni nini kinatoka. Lakini sisi pia wakati ambapo tunatoa, Tomu kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Ndenya khutumikira kwa sababu wewe rafiki yangu, si ndio? Tomu yenya asinjira khu madhabahu kaba Friends abole, inze ndulitse 1000. Ni nani alikuwa anataka ajue ulitoa kweli 1000? Nani inafaa ajue ya kwamba Tomu atulitse 1000? Ni Mungu wako, si ndio? Because it's a covenant between you and who? God. Wakati wewe ulisema ya kwamba na nitatoa, basi hiyo lazima iwe wewe na Mungu wako. Isho kichira khumakhuleta akihinda ili khubola, buli mundu ulete sadaka yoyo mwene, si ndio? And by the way, mimi huwa sipendi hii maneno yo mundu khutuma naye sadaka. Ati nzitsa mwibukana tambila hii sadaka hii. Hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Beba wewe mwenyewe sadaka yako. Kama haukuji kwa kanisa, haukuji. Beba sadaka yako wewe mwenyewe, leta, weka mahali hapo. That's why tunakuja kama tumefunika nini? Mkono. Na unakuja au inaminya mundu ubika mu sadaka yokhola ndina utsia. Lakini inze uyo sakwa ndenya nditse ni tsisilingi, niko na pesa kwa mfuko. Ndenya nditse ni tsisendi nimebeba, ninakuja kulipa nini? Sadaka. Ati njimira tsa tsisendi, nditsa khutunga shina? Isadaka. Ande nyanda sitsa mwene mula, ndio mwiru atsie tamba aone, sapo atunge silingi 100. Sasa isadaka ile kutunga ina kuma kutunga isadaka. Bwana Yesu asifiwe. That's a covenant between you and who? God. So the prophet is reminding us, Malachi anatukumbusha ya kwamba we need to bring the full amount. Lakini wakati ambapo tunafika hapo katikati, full amount. Muruswahili nyanza sana inasema ya kwamba, kwa Kiswahili inasema, "Leteni zaka kamili." Bwana Yesu asifiwe. Leteni zaka kamili. Swali ni kwamba zaka kamili ni gani? This is the 10% of your total amount. Iwe khumweli unyola silingi tsianga? Hapo ndio where God is now asking us, are we faithful? Ndio maana Mungu anarudi kutuuliza, we need to renew our faithfulness to who? With God. With that covenant we created with who? With God. Leteni zaka kamili. 10%. Na kweli unyala khunyola isukari lutsitsa madam, nukula isukari, wakula January kwa mfano, zali silingi tsianga? Kwa mfano tuseme tu, roughly 150, saa hii ni silingi tsianga? 165. Wakhulakho 10% ya khumedakho ni 15%. Bwana Yesu asifiwe. Ndeba basanji, wakhulakho 10% ya khucha 15% or 20%, iko tu bado 10%. It means you have to give 10% of your total amount. Unapiga hesabu. Ndio maana nilikuwa nauliza mchungaji anisaidie na kadi ya zaka, nani ako nayo? Kadi ya zaka ya Friends imegawanyishwa mara nne. Imegawanyishwa mara ngapi? Mara nne. Yes, nisaidie nayo, nisaidie na kadi. Leta za tsiosi, kucha kuitira hano. Na zinabarikiwa wakati ambapo kuja leta, wacha ifike kwa mkono na ibarikiwe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na ibarikiwe. Inasema ya kwamba mara ngapi? Mara nne kwa mwezi. Jumapili ya kwanza mpaka ya nne. Then we have a what? A total ya mwezi. This mean, but Friends, wakati ambapo walitoa hii kadi, walisema kadi zaka inafaa kutolewa lini? Weekly, si ndio? Kamaanisha you need to calculate how much have I earned this week. Niba ninyoli silingi 100 this week, kenyekhana ndunge izaka khukadi khusilingi tsianga?
10.
10 bob. Na sasa kama nimepata 100, 100, 100 mpaka the fourth Sunday, kenyekhana mwisho total yangu ikae ikuwe namna gani?
40.
40 bob, si ndio?
I'm bringing 40 bob as the 10% of my total earning within that month. Lakini kwenye sisi tumekuja tumeleta ukora ndani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anapata shilingi 100,000, 100, 10% of 100,000. Bana baba mwana mathematics, naomba mnisaidie. 10% of 100,000, 10,000. Ni nani anapata shilingi 100,000 na akaleta mbele ya Mungu akasema, nimeleta zaka yangu shilingi 10,000 na ziahandikwa kukajo? Sitaki ubebe mkono, hiyo ni agano lako na nani? Na Mungu. Wewe jiulize tu. Sisi tujiulize hiyo maswali. Ndio, wakati ninapopata mshahara. Na pia kuna wengine mtu ambaye hapati mshahara, ndiposa hata imekuja weekly. Alafu kunyeza baba friends balabele, I want us to do this. Jumapili ya last Sunday ama last Sunday, huyu mama alikuja na shilingi 10 na afunga sadaka. Next Sunday ya maiza ni singi zienezo singi zianga 10. 10 bob, jaka loni, I don't have that name. Kandi next Sunday kana ize ni singi zianga 10. Kandi za 10. Lakini huyu mama wakati ambapo unakutana na hii ya lesson, si ndio? Kaliwenya kusheritsa mundu kusheritsa yenyamba. Kwa sababu mandazi imewekwa wapi? Kwa hapa hivi, si ndio? Iko mandazi yamefika mwileso mweno. Na kanda abisa mwileso mweno, wanafunzi kama wameenda wapi? Shuleni. Ukunganya bana asubuhi ni nzara, wamekunywa strong tea, umefukuza watoto. Iwo zile mujibu matiara ndio umenunua maziwa ya lato na mandazi ya 50. Mama mzuri anyanya mandazi ka 50. Lakini mtoto ameenda wapi? Shuleni. Na chai ya mkanda ambayo ilikuwa ni mkafu. Imbyupa na anafukuza. Lakini yeye wakati anatembea kandi mwakana nake numusheritsa ndina mara sana mwirwazi ndina. Na unajua amejikunja namna hii, pesa iko kwa hiyo mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Ama mandazi iko pale. Ikifika wakati wa zaka, mwirwazi mbeni zaka mbale kana khole kanya Nyasaye na akhola. Wewe you are very faithful mbele ya mchungaji ya kwamba sina. Na hakika within the week unyanyi malishina mandazi. That's why the Bible is asking us we need to renew our faithfulness. Na mimi nijiulize, wakati ambapo ninalipa zaka ninapata mshahara ya shilingi ngapi? How much am I earning? Hapo ndio sisi tunakuja kudanganya nani? Mungu. Alafu kuita kubole Mungu atubariki. Mungu akubariki kwa uongo. Do you want God to bless you kwa maneno ambayo unasema ya uongo? Cheating God by giving him the offering that are rightly due to him. This is what the author of the Bible ama mwandishi wa hiki kitabu, ya kwamba sisi tumefika mahali tunadanganya Mungu kwaka hata Nyasaye. Na wakati ambapo unafikiria unadanganya ule mchungaji wako, kwa mfano nitumie mchungaji wa Bumuyani, wewe umekuja kudanganya huyo mchungaji, haudanganyi huyo mchungaji. Nimewauliza tuulize story ama tusome story ya Anania na Safira. Yeye aliona anadanganya mchungaji, na kumbe alikuwa anadanganya nani? Mungu. Wakati ambapo alikuwa anatoka kwa mlango, nebakwa hena alibokhandina nibakhutsa. Kuna uwezekano, and it is not even physical. Wakati ambapo unaondoka kwa mlango, usifikirie tu ni kama Anania na Safira walianguka chini wakakufa. Jambo la kwanza, unakufa katika matoleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakufa katika matoleo. Jambo la pili, unakufa wakati wa labda unataka promotion na umedanganya Mungu kwa kanisa, hapo kifo unapata kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, wakati ambapo unaondoka kule nje, hata marafiki zako wale ambao walikuwa karibu nao wanakufanya nini? Wanakupotea. Those who are close to you, they die. Wanakupotea kwa sababu wewe ulifanya nini? Ulidanganya Mungu. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, basanji bisanene, we need to be faithful. When I'm giving, I should calculate. Iko mchungaji mwingine ndatenda kumaliga ga PAG, gaba PAG. Mwirwazi nabola khunze khwenya tsikoini tawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Khunze khwenya bindu bikhupa liyogeko tawe, si ndio? Hatutaki hiyo vitu ambayo inapiga kelele. Sijakataa.
Hiyo wewe leta, lakini leta kulingana na vile umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile nimebarikiwa ya kuleta shilingi 100 sadaka kwa kanisa, leta shilingi 100 kanisani sadaka. Na mimi hufundisha basanji bisha bukunga, wakati ambapo kabla hujatoka kwa nyumba, ombea ile sadaka yako. Na when you are coming kwa kanisa, mundu nakhusaba sadaka from beside, don't give. Usipatie huyo mtu sadaka because wewe umetoka na hiyo sadaka yako umeiombea. Fika kwa kanisa, peana hiyo sadaka yako. Na wakati ambapo unaomba unasema, Mungu, ninaenda kukutolea na hiki ndicho niko nacho faithfully, hii ndio niko naye ninaleta. Kwa hivyo Mungu, naomba ukabariki sadaka yangu. Ndiposa wakati mchungaji anaipokea na anaombea, lumundu yaturaza ulaze mpesa ikholi ndina yinji mwana abere Bumereka nomba ibu Dubai, si ndio? Azire wane bambolere muharabu amuhere mushahara. Ulaza mama, chukua hiyo 10,000. Tafuta kitu cha kufanyia. And you have faithfully given only 5 bob. Faithfully given what? 5 bob. Hakuna mtu mwenye amekushurutisha leta shilingi 100, leta shilingi 50. Umetoa tu kwa hiari, kwa moyo. Pesa inakuja 10,000. Aka ni makosa kakunyokora. Ni mwana mweno ya kutumira kubola, mama utanilipia zaka, si ndio? Umutungire zaka mweli uko singi elfu tianga zibaka. Mama naye ni nani? Aleta singi 300. Aka oh ndakhulamba wabola ndina nilikwambia shilingi 3,000 nza ndasubira wabola 300. Zisendi zili tsiosi zikho ndina zitsile. Are you faithful? You're not. Labda hiyo pesa yenyewe uhila sendi zene zinakhulehena mushama. Lutsitsa mushama treasurer naye khandi ni nani? Nyasaye naye alonda mu treasurer. Treasurer anyanya tsisendi tsienetso. Uf. Utanga khulemba na treasurer alile tsisendi. Kumbe hiyo kitu inatoka kwako wewe mwenyewe. You have not been faithful. Simbora ba treasurer na bali tsisendi tawe. Bwana Yesu asifiwe. Therefore Malachi chapter number 3 verse 10 is calling us for a full tithe, promising that God will open our windows. Ukirudi pale mstari ama ukiendelea inasema, put me to test and you will see that I will open the windows of heaven and pour out in abundance. Put me to test. Nijaribuni mimi, niwekeni katika majaribu. Iko manager wi kampuni ya Colgate. Mnaona, mnajua hii kampuni ya Colgate? Hii Colgate dawa ya meno. Huyu mtu alisema nataka nipatie Mungu. He was faithful. Nataka nimpe Mungu 10%, 10%, 10%. Akafika mahali akasema nataka nijaribu Mungu kwa kuongeza hiyo 10% ikuwe 20%. Na akafika mahali tena akaanza ikawa 20, 20, 20. Akafika mahali akasema nataka nibadilishe leo ikuwe 30. This man got to a 90%. Yeye akakula 10 na anapatia Mungu 90. So put to God to what? To test. Weka Mungu majaribu, mwambie Mungu ninakutolea. Na swali langu nataka niulize washirika basanji besenende isha kukungania muyanzi. Ni winanya khubola khutsi ng'ombe yeye khola yatumwa buli singi 100,000. Noreta tsa khukanisa isenende ubole nimeleta hii ng'ombe hapa. Mimi sitaki kujua mtafanya nini, lakini nimeshurutishwa ama ninajaribu Mungu kwa kumtolea ng'ombe huyu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini khutse khukwesa bilenge khubola khutsitsa wa Yesu, si ndio? Yesu mugani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye kwenyaza Yesu mwenyewe kutsa kwe, na sisi hatutaki kufanya nini? Kumrudishia. Na kwanza kitu ambacho inafaa tujue, kile kitu ambacho uko nacho ni Mungu alifanya nini? Alikupatia. Na kwa hivyo anataka kukujaribu wewe utaweza kumrudishia. Na wakati ambapo unarudishia Mungu, Biblia inasema ya kwamba basi nijaribuni. Unijaribu na uone kama mimi nitakubariki. And I'm going to open windows in abundance and I will bless you. Kile kichache. Kuna mwanamke kwa Biblia alitoa shilingi ya tuli zaidi gena mabaranga ndina de nyambulo kuno. Shihera, si ndio?
Na akaleta faithfully, na hivyo ndiye alijaribu Mungu, na Yesu akamuona akisema, hakika huyo mama amelipa. Na bandu bandi bi 10,000 bitsa khutangasa, ero ndulitse 10,000, ero khuli shina. Usijaribu Mungu katika kiwango hicho. We need to be faithful when we are giving. Tithing and giving is that giving that should come from your heart. Tithing and giving is that giving that should come from your heart. And by the way, tithing is a must. Tithing is what? A must. And giving is what? By choice. Kutoa ni lazima kwa sababu iko kwa Biblia. In the book of Levites. Bilwatsi abaherwa inafasi yukwikara. Do you think mwilwatsi, in fact Biblia inasema ya kwamba I have not given them anything. Hivyo ndio Yesu anazungumza katika kitabu cha Levites. I have not given them anything. Kitu ambacho ninawapatia ni zaka yenu yenye nyinyi mnafanya nini? Mnaleta. Tutasoma hapo mahali tunateremka, tutaisoma. Therefore, you should give from your heart cheerfully and with gratitude. Cheerfully and with what? Gratitude. Iwe khali bakhubolera leta sadaka, uleta tsa nulinji mumoni. Yani khali sadaka, yani manzi khukona ndiono nzitsa khutunga sadaka. Mtu anafikiria nilale njaa ati niende kulipa sadaka. Alinji mumoni makunya saba. Aleta sadaka. Unafikiria Mungu atakubariki? That's why mimi huwa nasema Catholic wametushinda. Catholics wametushinda. Wakati huyu mama analeta sadaka, kuna wimbo wanaimba. Mama anakuja ana dance, avenugo yanzi amefurahia, lakini ndani yake ako anafikiria, yani ndunga sadaka na bana banje mama bachikona nyoyo. Lakini ako na furaha, anafanya nini? Analeta. Na wakati analeta, analeta tena anasema, Baba fanya nini? Pokea. Lakini mufurenzi leka khulole sadaka yabe kuno ukole ndi. Do you think you will be blessed? Hakuna baraka hapo, and it is not a laughing matter by the way. Hakuna baraka ambazo utaweza kubarikiwa mahali pale. Baba, ninaleta, fanya nini? Pokea. Kile kichache ambacho umenipatia, ninaomba Baba ufanye nini? Ukipokee na izana siewe. Lakini mufurenzi khali ukhole khutsa mundu khupa khumakono nulete sadaka. Akhukaye mufurenzi nomuchilo bakhupa khumukono tawe. To tithe is to give a portion of one's earning back to God as an act of worship. Tithing is giving back to God. Yani uhetsa Nyasaye as an act of what? Worship. Do you think worship ni kuitsa mu kanisa every Sunday? Ninakuja tu kwa kanisa every Sunday. I need to be giving. This is an act of what? Worship. Na ina Biblia pia inasema ya kwamba, yani, manyanza sana nosoma mulogoli mama kwota. Yani, ngotwa kindu kichocho kibe, si ndio? Yoha mwoyo gwokwo kwatsa kukhole ndina, gube. You are now doing what? Investing. We invest singi sitano, sitano, sitano. That's where your heart will do what? Will go. Makunya khuduka mmalika khutanga khubola, he, Nyasaye, umbike halayi. Oh. Where? You need to be making your place now. Ulombe habundu hoho kharunu. Don't expect ati runo khutsia sabwa nasingire imberi wowo akhubola ati Mungu weka roho yake mahali pema peponi. From where? Mimi nikwambie ukweli, I cannot say that. Mtu mwenye anajua mahali atakuweka ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alituambia kwamba I'm going to make a place for you. Na ndio ameenda kutengeneza nafasi according to how you have been participating. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vile ambavyo umekuwa ukifanya kazi kwa kanisa, huko ndio roho yako itafanya nini? Itaenda. Don't expect ati mtu ati kuweka yeye mahali pema peponi. Where? And inaongeza, inasema is an act of worship and obedience. An act of worship and obedience. Obedience inamaanisha I'm obeying what God you did, what you said. Give 10% of your total earning or your total amount. Kwa hivyo sisi mpaka tujiulize, when I'm giving, vile ambavyo